Kwa hiyo watu ndo maana unakuta inafikia hali wanaona kuwa huna kazi ndo tatizo. Ukiwa huna kazi utaitwa mzururaji, lakini ukiwa huna ibada huitwi mzururaji. Kumbe mtu alokuwa kakosa ibada huyu ndo mzururaji. Na ingelikuwa watu wanawajua wazururaji, kumbe ni mtu ambaye aliyekosa ibada akawa anahangaika, anaburuzwa na shetani. Huyu ndiye ambaye vile vile ni mzembe, alafu ndo mzururaji. Lakini leo utasikia tunataka kuwashughulikia wazururaji. Wazururaji hawaingizwi katika hisabu ya kwamba wale ambao walopoteza imani yao hawaingizwi. Unakuta mtu ni mfanyakazi, midamu atakuwa na kitambulisho cha kazini tu, basi atahesabika kwamba ni mtu wa maana sana, hata kama atakuwa anapita njiani akiwa amelewa, anapepesuka hiyo, lakini midamu ana kitambulisho cha kazi, anaambiwa huyu siye mzururaji. Hajitambui kashalewa, lakini ana kitambulisho cha kazini, basi watu wanasema huyu bwana si mzururaji, ni mtu ambaye yuko makini sana. Lakini kumbe kitendo cha ulevi peke yake kinapelekea hajulikani kazini atakwenda vipi, hajulikani familia ataishughulikia vipi, hajulikani maisha yake atamalizia wapi. Ndo basi tena anamalizia katika kona za baa, anamalizia kwa wanawake wenye maradhi ya ukimwi, anamalizia katika njia mbaya mbaya tu chafu chafu, na maisha yake yanabakia tena kutoweka. Leo ulevi uliojulikana katika maisha haya basi ni ulevi ambao uliojulikana moja kwa moja. Eti sasa hivi imekuwa tuupigie mbio sana na tuone ni ulevi hatari. Basi watu waliona sasa kumbe madawa ya kulevya, wakaona kwamba ndio ulevi hatari. Uliobakia mwingine huu ni starehe, kwa sababu watu wanastarehe na wanafurahi na wanacheza muziki na wanaamua maamuzi yao kwa vizuri kabisa, hali ya kuwa feeling zao wanabadilisha. Kumbe hatuko hivyo. Jumla ya ulevi wote ni hasara, jumla ya ulevi wote ni hasara.